Mvua kubwa imeendelea kunyesha kwenye mataifa ya Ghuba ikisababisha mafuriko makubwa yaliyokuja na maafa, huku pia ikivuruga kabisa safari za ndege katika uwanja wa ndege wa pili uliobize zaidi duniani. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai ulionya kuhusu hali ngumu sana na kuwashauri baadhi ya abiria wasije kwa sababu maeneo yamefurika na maji. Na kuna video, picha zinazoonyesha namna ambavyo uwanja wa ndege ulivyojaa maji, lakini pia ndege zikipaa wakati ambapo maji yamejaa katika sehemu barabara za kurukia ndege, na abiria katika sehemu hizo terminals mbalimbali wakiwa wamejipanga mstari furika kwa wingi sana. Huko kaskazini zaidi, mwanaume alipoteza maisha baada ya gari lake kukwama kwenye mafuriko. Nchini Oman madhara ni makubwa zaidi. Wazamiaji walipata mwili wa msichana huko Saham, ambapo idadi ya vifo nchini humo ikifikia 19 tangu Jumapili iliyopita. Jumatano takriban ndege 300 kuelekea na kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai, ambacho ni kitovu kikuu cha safari za kuunganisha kila bara, zilifutwa kutokana na taarifa za FlightAware na mamia zaidi zilicheleweshwa. Uwanja wa ndege huo ambao mwaka jana ulihudumia zaidi ya abiria milioni 80, wa pili tu baada ya ule wa Atlanta nchini Marekani, ulionya kuwa kurudi kwenye hali ya kawaida kutachukua muda fulani. Jumatano uwanja huo ulishauri kutoenda Terminal 1 bila uthibitisho kutoka kwa mashirika ya ndege na kuepuka safari kwenda uwanja wa ndege. Emirates, shirika kubwa la kimataifa la ndege lenye makao yake makuu Dubai, lilisitisha ukaguzi wa abiria wanaosafiri kutoka jiji hilo hadi Alhamisi. Mamlaka zilionya kuwa zinatarajia dhoruba zaidi, mvua kubwa na upepo mkali, huku maeneo mengi ya chini bado yakiwa chini ya maji. Falme za Kiarabu jirani na kaskazini ya Oman ilikumbwa na tukio lake kubwa zaidi la mvua Jumanne, ambapo tukio kama hili lilitokea miaka 75 iliyopita. Video kutoka katikati mwa Dubai zilionyesha magari kadhaa yaliyojaa maji kwenye sehemu iliyofurika ya barabara ya Sheikh Zayed pamoja na foleni ndefu mahali pengine kwenye barabara ya njia kuu yenye njia 12. Kwa hiyo video mbalimbali zinaonyesha namna ambavyo mafuriko haya yamezonga Dubai. Lakini kuna video moja ambayo ndio imesambaa zaidi huko mtandaoni ya huyu paka ambaye alikuwa amekwama hapa na akaokolewa na huyu polisi. Hii ni video ambayo imesambaa sana huko kwenye Twitter, Instagram, lakini pia TikTok. Kwa hiyo ndio hivyo, kama upo Dubai ama uko Oman, hebu tueleze hali ikoje ya mvua. Tueleze katika sehemu ya comment. Na poleni sana wale ambao mko huko na mmepata madhara haya ya mafuriko huko Dubai, Oman na kwingine.
Okay, أشكرك.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.